Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian, na muda huu nazungumza na mwanachama wa Young Africans Last Born wa Yanga, anajulikana hivyo. Yapo mambo mbalimbali ya kuyazungumza ambayo yanahusu michezo, utapata kuyasikia hapa hapa kupitia M15 TV, lakini usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa M15 TV, kule YouTube tunapatikana M15 TV. Nenda kule ka subscribe, like, share, comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Karibu.
Wema, fresh kabisa, umepotea mjini uonekani.
Bwana, nipotea vipi mwaka mpya huu?
Uonekani kabisa. Yaani tokea tumeonana 2024 mbali huko.
Mpaka leo.
Tunaonana hivi 2025 mwanzoni mwanzo. Lakini ni mwaka mzuri kwa sababu tunapokutana mwanzo wa mwaka inamaanisha tutakuwa wote mwaka mzima. Kwa hiyo nafurahi kukuona hivyo, maisha mengine yanaendelea, football inaendelea kukata mbuga.
Umeupokeaje mwaka 2025?
Mwaka nimeupokea vizuri kwa kweli, kwa sababu ndo kwanza una siku ya pili, unasema vipi umeupokea vibaya? Itakuwa muongo. Mwaka ni mzuri na ni mwaka ambao unaonyesha matumaini mbele, na ni mwaka ambao Young Africans tunaenda kuanza na mechi dume. Unajua kuna mwaka kuanza na mechi ya kawaida, afu kuna mwaka kuanza na mechi dume. Just assume mwaka umeanza umempiga Mazembe 2 kwa Mkapa, umeamsha matumaini ya kuqualify katika lile group number A la CAF Champions League. Itakuwa ni furaha ya hali ya juu vibaya mno.
Ngoja kana mechi yenu na Mazembe itakuwa ni rahisi sana ama nyepesi, maana umeanza umesema mnamfunga goli 2 na bado hamjakutana naye, lakini mmepata shida sana kupata hata matokeo kule nyumbani kwao.
CAF Champions League hakuwahi kuwa na mechi nyepesi kabisa. Hata kama sio wao TP Englebert Mazembe, hata kama utakutana na Dodoma Jiji, kama itakuwa ni level ya CAF Champions League group stage, tegemea kuona mechi dume na mechi kweli kweli. Ni mechi ngumu. Tunaenda kukutana nao Jumamosi dhidi ya TP. Nyumbani kwao tulipata alama moja, tena alama moja ya jioni kabisa. Amini kama Yanga tumekosa hata hiyo alama moja. Nadhani TP sio mara ya kwanza kuja kwenye uwanja wa Mkapa. Washakuja wakati ule wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakachukua chuma zao tatu swafi. Walivyokuwa wanacheza, walivyokuwa na timu yao na sisi tulivyokuwa tunacheza ni tofauti, lazima tukiri. TP wakati wanakuja sio TP wa sasa hivi. Hata Yanga wakati tunacheza na TP na tunawafunga tatu, sio Yanga ya sasa hizi. Kwanza ilikuwa ni Yanga ya shirikisho, hii hapa ni Yanga ya klabu bingwa. Ilikuwa Yanga ambayo haina quality players zaidi ya hao ambao tuko nao sasa hizi kama kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tegemea kuona mechi nyingine dume ukiacha hiyo ya 3-1 kwa Mkapa, tunaenda kuona mechi nyingine dume, lakini ni mechi ambayo naitazamia Yanga kupata alama zote tatu muhimu.
Last Born, wewe ni mmoja wa mashabiki ambao mlitoka hapa Dar kwenda Kongo kwa ajili ya kuwasupport wachezaji kwenye mchezo wenu na mkaibuka na sare. Pengine wewe ndio uliuona kwa karibu mchezo, licha ya kwamba wengine tuliona kwenye TV. Ukiwaangalia Mazembe ambao wamejipata sasa hivi, naweza nikasema hivi, licha ya kwamba watu wanasema kama vile ni unatazama utakuwa mchezo mgumu kiasi gani ama uhitaji, kwa sababu wao wanahitaji alama na nyie pia mnahitaji alama, wako chini na nyie mpo chini.
Mechi ya Yanga na Mazembe tulioiona pale Lubumbashi ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka. Unaweza ukawa kwenye TV labda unavyoona mpira huko kwenye spidi ya kiasi fulani ukadhani ndio watu walivyokuwa uwanjani wanakimbia hivyo. Lakini mechi ambayo ilikuwa na intensity kubwa ukianzia tu kwenye muda ambao tulicheza pale Lubumbashi. Lubumbashi majira ya saa 9 kamili mchana ni majira yenye jua kali vibaya mno. Lakini ulikuwa unaona wachezaji wanavyochemka pia uwanjani. Nadhani ni timu nzuri, hata kama utaibeza utasema kwamba wamepoteana, sio Mazembe wa zamani. Lakini hii Mazembe ni tofauti kabisa na Mazembe ambayo tumecheza nao kombe la shirikisho. Mazembe ile ya kombe la shirikisho haikuwa kali kama ya sasa hizi. Kusema wale TP labda sio wale wa siku zote au hawa Yanga hawezi kuwatoa nguvu. Ndio maana nakwambia kwenye lile kundi, katika mtu ambaye anapigiwa chapuo zaidi kwenda katika hatua ya robo finali, ukimwacha Al Hilal ambaye matumaini ni ya karibu asilimia 80, nadhani anayofuatia ni Yanga, ukiacha kuwa na alama moja na TP Englebert Mazembe. MC Alger wengi hawajamwangalia kwa sababu sio timu ambayo imekaa ki heavyweight clash. Kwa hiyo nadhani mpira na lile kundi letu namba A na wanaofuzu wawili liko kwenye hatima ya mchezo unaokuja kati ya Yanga na TP Englebert Mazembe. Yanga tukishinda dhidi ya Mazembe matumaini yanakuwa ni makubwa. Mazembe akishinda dhidi ya Yanga matumaini yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo timu mbili ambazo zina struggle kupata angalau nafasi ya pili. Walitaka kuchukua alama zote tatu nyumbani kwao, lakini Yanga tukutaka kuona kinachotokea, tukachomoa goli dakika za jioni. Kwa hiyo hawa Mazembe pia usiwachukulie poa, wanao watakuja kutafuta chochote kitu kama sisi tulivyopata chochote kitu kule kwao Lubumbashi. Tegemea tu kuona mechi dume, lakini ni mechi ambayo sisi mashabiki wa Young Africans ambao tumesafiri kutoka hapa mpaka Lubumbashi, tunajua maumivu ambayo tuliyapata kule Lubumbashi, fujo tulizofanyiwa uwanjani mpaka tukashindwa kutoka uwanjani.
Tulizuiliwa mpaka mapolisi wakaja kututoa uwanjani baada ya dakika kama 30 mpira kuisha. Kwa hiyo nadhani katika mashabiki ambao wana uchungu na wanatamani kuona hii mechi Yanga tunashinda kwa idadi ya magoli mengi, ni sisi ambao tulikuwa tumeenda Lubumbashi katika nyakati zile tukakutana na zile kazia, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa, TP nayo ni kubwa, wanakutana uwanjani wanaume 11 upande huu 11 upande huu, then kuangalia nini kitatokea. Lakini imani yangu kubwa ni kuiona klabu yangu ya Yanga ikiondoka na alama zote tatu muhimu. Ni alama ambazo tunazi matumaini ya kundi, tuko mkiani mwa kundi, sio dalili njema kwa timu ambayo inataka kwenda robo finali. Kwa hiyo nadhani tutapush hiyo siku, na wachezaji wa Yanga wanajua umuhimu wa huo mchezo. Hata msemaji wetu Ally Kamwe amekataa kabisa kumpa mchezaji mmoja hiyo mechi, akasema hii ni mechi, tukifungwa tumefungwa wote, tukishinda tumeshinda wote. So inaonyesha ni mechi ambayo inahitaji mjumuiko wa kila mtu, kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki kuendelea kukata tiketi kuisupport timu uwanjani Jumamosi. Na uzuri mechi ni Jumamosi, watu wengi wanakuwa hawajaenda makazini na walioenda makazini wanakuwa tayari washaishia kwenye nusu siku. Kwa hiyo ni siku nzuri tofauti na ile siku ambayo tumecheza na Hilal. Kwanza ilikuwa ni katikati ya wiki, japokuwa tulienda kwa idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ni mechi ambayo naitazamia kuona Young Africans tukiondoka na alama zote tatu muhimu. Nikikumbuka zile kazi za Lubumbashi, nikikumbuka Mazembe walivyokuwa wanatufanyia, natamani kuiona timu yangu ikipata alama tatu muhimu na magoli hata matatu.
Improvement kwa wachezaji kule kucheza TP Mazembe kama ilikuwa imeshuka na nyinyi mlikuwa mmekubali kwamba sasa hivi tujipe muda, tuko chini, labda tumpe mwalimu muda nini na nini. Ukiangalia Yanga yako sasa hivi toka imetoka kule kucheza na Mazembe na sasa hivi ilipo, matumaini unayaona?
Yes, nayaona. Kwa unajua, unaweza ukasema labda hizi mechi za ligi kuu ya NBC hazikupi picha halisi kwenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ni mechi ambazo zinaweza zikamuongezea mchezaji morali. Mchezaji kama Prince Dube alikuwa afungi, amepata momentum kwenye hizi mechi tatu mbili hapa amefunga. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki anarejea, mchezaji kama Pacome Zouzoua confidence imezidi kuongezeka, the same to Clement confidence imezidi kuongezeka. Kwa hiyo ni mechi ambazo unaweza kusema sio na positive impact sana kwenye mechi inayokuja, lakini ni mechi ambazo zinakuwa zimeamsha morali zaidi kwa wachezaji na kuja kupambana, kwa sababu wale Dodoma Jiji walikuwa wanapambana kiwanjani 11. Wale juzi tuliowafunga magoli 5 Fountain Gate walikuwa wanapambana sio chini ya 11 uwanjani. Sasa hawa TP Englebert Mazembe ni hao hao wachezaji 11. Haijalishi quality ni kubwa zaidi kuliko hao ambao tumecheza nao, lakini zile battle za wachezaji 11 uwanjani ni zile zile. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambazo zimezidi kuongeza exposure na morali kubwa kwenye kocha Young Africans, na ni mechi ambazo naona zitatusaidia kuelekea kwenye mchezo unaokuja wa Jumamosi, kwa sababu wachezaji wamepata game time ya kutosha, ambao walikuwa wafungi wamefunga, wamepata fomu nzuri, ambao walikuwa na lose confidence, confidence imekuja. Watu kama kina Pacome Zouzoua wameendelea kutengeneza fitness match after match. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo zimeasiri zaidi kuelekea mchezo unaokuja. Pengine tungekaa bila kucheza ingetuasiri zaidi, na tunashukuru tulipata mechi za timu dume dume. Unajua kuna kucheza na Ken Gold afu kuna kucheza na Dodoma Jiji nyumbani. Unatoka jasho limetoka. Kuna kuwafunga Fountain Gate 5 na kuna kucheza na timu nyingine mchekea mchekea. Ni Fountain Gate ambayo imesheheni nyota. Kadikilo sio kwamba anacheza vibaya, Kimbwe sio kwamba anacheza vibaya, yule William Edgar sio kwamba anacheza vibaya, Laurent Makame tumeona mpaka AS Vita wanamtaka, timu kaliba ya Mazembe. Sasa unapopata games za namna hii kuelekea mchezo mkubwa wa CAF Champions League, lazima ukubali 100% kwamba kuna kitu kimeongezeka kuelekea kwenye huo mchezo.
Mnalia Mdaka Mshale kwamba hata kuwepo, lakini tumemuona amerejea mazoezini. Pengine hilo linakwenda kusaidia, lakini tumeshaona Yanga mara nyingi wamekuwa wasiri sana, kama labda mchezaji ana majeraha wanawaaminisha kwamba atakuwepo, lakini tusitegemee kumuona. Kwenye swala zima la goalkeeper, labda pengine akakosekana Diarra, nani aaminiwe labda pengine?
Yanga ina magolikipa zaidi ya mmoja, ina Djigui Diarra, ina Komeni, ina Msheli. Komeni huyu ambaye namtaja hapa sasa hizi alicheza dakika 45 kipindi cha pili pale Lubumbashi, kwa tunamtazama kwa macho yetu mawili. Alicheza vizuri. Kuna michomo ambayo ilikuwa inapigwa na winga yule wa TP Mazembe ambaye anaitwa Fofana. Ilikuwa ni mitungi ambayo kama goalkeeper sio mzoefu na sio mzuri unafungwa, lakini alikuwa anaiokoa Komeni. Kwa hiyo yes, kama Komeni big yes, kwa sababu Komeni tayari ashacheza dhidi ya TP Englebert Mazembe kipindi kimoja na akacheza vizuri. The same pia Djigui amecheza kipindi kimoja. Kwa hiyo kama Djigui atakosekana, yupo Komeni, yupo Abtwalibu Msheri, ni aina ya magolikipa ambao wanaweza kucheza huo mchezo wa TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping mimi sina mashaka hata kidogo, sababu hata hiyo alama moja Komeni alikuwa ashaingia, tumeshafungwa na baadaye tukaenda kupata goli, mechi ikaisha kwa alama moja.
Mkawa na salama kabisa.
Unaweza kusema dakika 45 zote alipata clean sheet. Kwa hiyo kucheza na TP Englebert Mazembe kipindi cha pili wanataka kuongeza magoli muda wote, wanakuja golini kwako kushambulia, goalkeeper uruhusu goli.
Huwezi ukaniambia kwamba hadeserve kwenda kwenye mchezo unaokuja hapa nyumbani. Kama Diarra atakuwa bado hajapona vizuri, na nawashauri madaktari wa Yanga, hata kama Diarra hajapona vizuri, wasijiriski kumchezesha. Yuko Komeni golini na anacheza vizuri. Mimi binafsi na imani sana na Komeni. Hata goli ambalo amefungwa na Mashujaa lile la pili ambalo watu wengi
Hicho ndio watu kama kimemshusha.
ni mistakes ambazo zinatokea, tunaziona kwa Onana Manchester United, tumeziona kwa makipa wakubwa tu duniani. Mtu kama Buffon ameshafanya mistakes za namna ile, nani Neuer kwenye finali ashafanya kosa la namna ile. Just assume goalkeeper world class wa dunia anafanya kosa la namna ile kwenye finali ya CAF ni ya nini yale Champions League, UEFA Champions League. Hakuna mashabiki wanaomtukana. Mtanzania tu pekee pale kulikuwa kuna jua kile unaijua. Kwa hiyo kwangu mimi sio kosa la direct la kuamini kwamba hapati namba kwenye kikosi cha Young Africans au hawezi kucheza kukaa golini kwa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Bado nina imani naye kubwa vibaya mno, na ni mchezaji mkubwa na ni goalkeeper ambaye ana kila kitu na sifa za kuwa goalkeeper mzuri. Unajua anapofanya makosa hawezi akajirudia, ndio anapopata uzoefu. Kama ukosei hawezi ukawa bora. Kwa hiyo anapokosea pale sidhani kama anaweza akafanya tena mistakes ya namna ile. Akifanya ndio tunasema goalkeeper huyu ni average goalkeeper na sio standard goalkeeper wa juu. Lakini kwa sababu ni kosa la mara ya kwanza haupashi kumshutumu. Komeni amecheza Yanga mechi tatu ambazo Jigia yupo. Amecheza mechi ya Namungo clean sheet. Amecheza Arusha mechi ya Coast amepata clean sheet. Kuna mechi hapa katikati alicheza amepata clean sheet. Amecheza mechi ya TP Englebert Mazembe kipindi cha pili amepata clean sheet. Sasa uje umlaumu kwenye mechi moja ya Mashujaa ambayo kwanza goli aliyokuwa amekaa kuna jua, mpira aliyoupiga hakujua kama utaleta madhara makubwa. Moja utakuwa unamkosea. Ni goalkeeper top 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 goalkeeper ambaye anafanya vizuri. Kama Yanga atamwamini fresh.
Kwa Kibwana kimataifa tumemwona tu kwenye ligi akifanya vizuri. Aaminiwe aendelee kupewa nafasi hata huko.
Yes, kwa sababu nilichokuwa nakwambia hapa kuhusu ligi ni wachezaji 11 uwanjani wenye quality kubwa. Hata huko unapoenda ni wachezaji wakubwa na wenye quality kubwa.
Quality tofauti.
Quality zinaweza zikawa zimezidiana kidogo, lakini sitaki kuniambia kwamba Kibwana hawezi kucheza mechi ya TP Englebert Mazembe. Ni Kibwana huyu amecheza mchezo wa finali dhidi ya Usma. Ni Kibwana huyu ambaye amecheza kwenye dabi ya Kariakoo yenye Chama, Miquissone, Morrison. Sasa pale TP Englebert Mazembe kwenye ile fomu ya Morrison, Chama, Miquissone, kuna mchezaji pale TP ambaye yupo wa kariba hiyo. Lakini Kibwana ashacheza mechi ambayo hao wote wapo na akakaba vizuri na mpaka wengine wakawa wanamkimbia mpaka Laribwale alihama upande. Sasa leo hii uje uniambie kwamba mashaka mashaka yawe kwa Kibwana Shomari kwenye mchezo wa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Sio tu wa kimataifa, hata kama tutacheza na National Ahli, kama kocha atawiwiwa, atapenda kucheza na Kibwana.
Una mashaka.
Sina mashaka naye hata kidogo. Ashacheza hizo mechi mara kibao, mechi nyingi zenye heavyweight clash kuliko hata hiyo ya Mazembe, na akaonyesha kiwango kikubwa. Sasa vipi mkatie tamaa? Kama kwenye ligi kauwasha, huo ndio mwendelezo wa kwenda kuwasha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu kama TP Mazembe, kuna beki wao yule Fofana, Kibwana anamweza kabisa. Kule upande mwingine ana mtu wao pia anaitwa yule Shedrack nani, anauweza moto wake vizuri tu kuuzima Kibwana. Kwa hiyo sina hofu kabisa na Kibwana, na nitafurahi zaidi kumuona kama atakuwa kwenye lineup ya kuanza mechi siku ya Jumamosi, kwa sababu ni mchezaji ambaye na imani ataenda kuisaidia timu yangu, kwa sababu kwanza Mazembe watakuja wakiwa kama wamejeruhiwa, watataka kutafuta goli ambalo litawapa alama tatu mapema mwa mchezo, na hizo ndo kazi ambazo Kibwana ukimtuma
Mbaya zaidi hawajulikani kama wapo mjini au hawapo.
sio shida zetu sisi, tunawasubiri Jumamosi saa 10 kamili. Kama hawatatokea sasa Jumamosi saa 10 kamili, CAF wenyewe ndio wataamua. Na ukiona mtu anajificha ficha, ujue anaukimbia mchezo. Shujaa akimbii, shujaa lefti. Sasa kama wao wanaona kujificha ndo mbinu rahisi, wenzao walishakuja mpaka wakakaa Bunju kwenye kambi ya majirani, washapokelewa mpaka na majirani airport na hoteli wakapewa na njia zote wakapewa, na bado wakapasuka wale Belouizdad. Sasa wewe TP Englebert Mazembe hapo Lubui kufuatilie mpaka unapofika tunakuona. Yaani wewe kuniambia eti wamejificha wale, hatujawapa airtime ya kutosha. Ila wapo hapa hapa mjini. Kama wanaona kujificha ndio njia sahihi, kama watakuja vivuli kucheza na Yanga Jumamosi, utajificha afu mwisho wa siku dakika 90 watu wote, umma wote utakuona. Huo ni ushamba. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo mada, kama kweli wamejificha ni watakuwa ni wapuuzi. Kama kweli hawajajificha tu hawajaamua kuonyesha mambo yao, nyie mnaamua kusema wamejificha, hiyo ni yenu. Waandishi wa habari na wachambuzi, kwa sababu nyie kwa kuzua taharuki nyie hamjambo. Lakini swala la Kibwana nalitamani sana, kwa sababu lazima tutipie atakuja na mpango wa kutafuta goli hapa nyumbani kwetu, na Kibwana ukimpa kazi ya kukaba 100% anaifanya bila kukosea hata kidogo. Kwa hiyo kama ataanza, nitakuwa na aweni kabisa kwamba kuwaona TP hawapati goli, kwa sababu kuna aina ya walinzi ambao ukiwapa kazi ya kukaba hawamwachi mshambuliaji au winga relax kwenye box la timu pinzani. Kwa hiyo swala lako la Kibwana vipi, nimelijibu na nimelifafanua tu vizuri, na natamani kumuona akicheza kwenye mchezo huo.
Maliza, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu umebakia siku